Yesu anakuja, anakukuta umenaswa chini ya kongwa la utumwa. Hofu yako iko hapa. Wenzio wameongeza matamvua. Tuatie hofu, tuatishe, wapelekee na unabii. Unatishwa kwa maneno ya kinabii, unabii usiokuwa na kumsikia Mungu, na chochote utakijibu. Wewe unabii wako wa ajabu utajibu siku ya mwisho. Maana nabii lazima asikie kwa Mungu, asiongeze wala asipunguze neno. Ngoja nikwambie, mrithi awapo mtoto huwa sawa na mtumwa. Wewe ni mrithi, lakini kwa sababu ni mtoto unakuwa sawa na mtumwa. Lakini ukikua, ile mali yako iliyowekwa chini ya wasimamizi wanasheria wanakukabidhi. Viongozi wanaotuongoza hawataki ukue ili uwe mrithi wa vyote. Wanataka uendelee kuwa mtumwa, maana wao ndio wanasheria wako, walio na mali zako wamezishika wao. Wanapokutia hofu ya na kongwa la utumwa, ni ili usiwe mrithi, ili uendelee kuwa mhitaji na ombaomba, ili wao wakakupe upako wa kuuzia chumvi na maji na mafuta. Na kama hawakuuzii hivyo, wanakuambia leo wanangu, njooni na bahasha za mazaka, mpite mbele niwawekee mikono. Yaani uendelee kuwa mtumwa. Kwani ukitoa zaka kimya kimya mpaka uwekewe mikono, mpaka mje mbele? Kwani mpaka mjipange mbele? Maandiko yanasema sadaka yako hiyo kwa siri. Sasa kama mkija mbele hapa, umeinuka watu watatu kwenye watu 100 walio na zaka wapite mbele. Mmeinuka watatu, hamjatazamwa. Maandiko yanasema hata mkono wako wa kuume usijue, wa kushoto usijue, ufanyalo mkono wako wa kulia. Mambo haya nikwambiayo ndivyo ilivyo hivi hivi. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, Bwana, ulisema imempasa Eliya kuja kwanza, na sisi tunasubiri ujio wa Eliya, maana alipaa akiwa na magari ya moto na upepo mkubwa ukaenda. Kwa hiyo Eliya lazima aje na tuone utukufu wa Eliya na moto na magari ya farasi kama alivyoenda. Yesu akawaambia, Eliya amekwisha kuja, msimtambue. Ni chenga. Yerusalemu wa mbinguni na kupiga chenga. Yaani kila siku utakuwa unapigwa chenga, unapigwa chenga, unapigwa chenga kulia, unapigwa chenga kushoto, unapigwa chenga nyuma, unapigwa chenga mbele, unapigwa chenga juu, unapigwa chenga chini. Parapanda Italia bado unapigwa chenga. Maandiko yote haya hayajawahi kufunua uhalisia wa mambo ya mwili ya Hajiri na Ishmaeli. Hayajawahi. Kila kitu ni siri, kila kitu kimefumbwa. Ujio wa Yesu umefumbwa. Injili ya uamsho imefumbwa. Aliyebeba injili ya uamsho amefumbwa. Chochote unachokifikiri kuhusu Bwana kimefumbwa machoni pako. Huwezi kutambua mpaka upewe roho ya ufunuo. Maandiko yanasema Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua wito wenu na tumaini mloitiwa. Maana kumjua Yesu ni ufunuo. Huwezi kumjua kupitia akili na uchunguzi wa maandiko na kuangalia umbo la mchungaji wako na jengo la kanisa na fahari alionayo ukalinganisha na Mungu mpango wake. Huwezi. Lakini nataka nikawaambie watu wa Dar na vijana wanaotegemea kulipwa ili wapige vyombo. Mungu ameinua mabinti wanatandika vyombo. Ni balaa.
Amen, amen, amen. Amen.
Tunahangaika na mavijana yaliyovaa mtepesho Dar, mapiga vyombo yaliyovaa mtepesho. Ninahangaika, pastor, unajua leo sijapata kile nani mpaka hapo nipe 30,000 ndio nipige drum. Aka binti na hao dada wamepanda jana huku juu wanafunga matenti kama wanaume. Wepesi kuliko swala. Yaani unajua nashindwa, maneno hayatoshi. Yaani nataka nikautishie ulimwengu kuhusu hawa. Yaani nikawaambie nyinyi vijana acheni ujinga. Jeshi liko hapa, acha mambo ya ajabu.
Amen. Jesus.
Sembarikiwe sana.
Spirit of God. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Niguse Bwana, niguse Bwana, nihudumie Bwana, nihudumie Bwana leo, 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 nihudumie, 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 nihudumie Bwana.
Jededededededebo santa kadadadano sande dedededebo shidedededebo sante. Lande dedededebo shedededebo shande dedededebo shanda dadabande. Rakoto dododododo shianda dadabambande dededebo shianda dadabasia.
Rima koria lara
Oh God, oh God, oh God, oh God.
rima rala baba
Jedededebosia.
repo
Rakotorobosika yantusha payananosa. Rapo kotokotoko zika yananosha ya baba kupra ananos.
yena
Lasa koya baba nderereboshi handa la baba baba baba.
hudumie Bwana leo,
Lisa kotoroboboshi handa la baba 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 baba.
Bwana leo,
Tuna njaa na wewe he Bwana, tuna kiu na wewe he Bwana. Risa koroboboshi handa la baba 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 baba.
niguse leo,
Mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Rakotozo.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili. Unastahili. Bwana unastahili, Bwana. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu kuinuliwa.
Yes, Lord.
Unastahili
Bwana, Bwana, Bwana.
Yesu kuabudiwa. Bwana unastahili Yesu kuinuliwa. Bwana unastahili, Bwana Yesu kupewa sifa. Bwana una Bwana, Bwana, Bwana unastahili. Bwana unastahili. Bwana, Bwana unastahili Yesu. Unastahili. Tumwambie Bwana unastahili Yesu. Unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana tuungane na 24 malaika tukisema takatifu ni wewe Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Sifa.
Unastahili.
Bwana, unastahili Bwana.
Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Baba, wewe ndio tutakasae, ututakase tena, tutakase kwa neno lako, tusafishe. Tunapungua kila siku, tunaomba utuhurumie. Wewe ndio uzidi, sisi tupungue. Siku zote wewe unazidi, sisi tunapungua, ili mwanadamu yoyote asipate ukamilifu kutoka ndani ya nafsi yake, bali ukamilifu wetu na utoshelevu watu watoka kwako. Tujalie wakati huu kulisikia neno lako. Wewe ndio useme na sisi. Fahamu zetu na akili zetu havitoshi kutafakari ukuu wako, bali kwa yule Roho akae ndani yetu. Huyo Roho ndiye anayetupa hekima yako na maarifa yako na nguvu yako. Nena wewe, e Bwana, ndani yetu, tufundishe tujue mapenzi yako, tukae uweponi mwako siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru.
Jalia watu wako hawa kulipokea neno. Mwimbaji asiibe hili neno kwa jina la Yesu. Mwimbaji asiibe hili neno, lisiibiwe hili neno watakalolipokea jioni ya leo kwa jina la Yesu. Amen.
Hallelujah. Nasema asante, nasema asante, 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 asante.
Nasema
Asante, nasema asante, asante
Asante, asante, asante,
Bwana, asante, asante Bwana, asante Bwana, nasema,
asante, nasema
asante Bwana kwangu, nasema asante Bwana, nasema
asante, nasema asante, nasema
asante Bwana, asante,
asante, asante, asante,
asante, asante, kwa fadhili zako Bwana.
asante, asante,
Bwana nasema,
nasema asante, nasema asante, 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 asante.
asante, nasema,
Hallelujah.
Bwana nasema asante.
Mungu awabariki. Tunaweza kuketi tulisikie neno la Mungu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, waimbaji, kwa kuwa mnamtegemea Roho Mtakatifu katika kuimba. Barikiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 8, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Nataka tuone neno moja la kumalizia siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 4 tukiwa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, Bukoba mjini. Hapa panaitwa Kashai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa hapa Kashai, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wana maombi ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, wanatuombea, wanatujali na pia kuona tunamalizaje semina.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukaanza lakini kumaliza ikawa kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya wana maombi kwa kuwa mmetufanya tuweze kumaliza siku ya leo.
Amen. Amen.
Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Pastor Lameki kwamba tutaona namna mambo yatakavyokuwa huko Dar es Salaam kwenye kongamano la tarehe 9 mwezi wa 7. Tukimaliza tuna kongamano mwezi wa 8. Kongamano hilo ni la kitaifa, la maombi ya kitaifa. Tutakuwa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukawa tunazungumza kwamba majira hayo ya hayo makongamano yatakapokuwa yamefanyika yale mawili ya tarehe 9 mwezi wa 7 na mwezi wa 8, tarehe tutaichukua pale Dodoma, tutapewa tarehe.
Amen.
Nikatamani kurudi si tu Kagera peke yake na mikoa mingine, lakini Kagera kwa sababu yenu na ukarimu wenu mzuri, nikamwambia mtumishi wa Mungu, huku ndani wanasema ndani nje, hapa tuko kama ndani nje, tunatamani kurudi kufanya mkutano.
Amen.
Mkutano
Amen.
ambao maneno haya aliniambia Bwana kwamba nimekutuma uliendee kanisa langu, lakini kanisa hili lina mtazamo, kwa sababu mtazamo wake una shida kidogo, ni kwa sababu liko ndani ya jengo ndio linaonekana kuwa ni kanisa. Lakini hiyo ni aina ya kwanza ya mtazamo wa kanisa, kwa sababu liko ndani ya jengo. Lakini mtazamo wa Mungu, kanisa, Yesu aliliacha jengo na Mafarisayo wakiwa ndani yake, akaondoka, akatembea, akaelekea Jeriko. Njiani akakutana na Zakayo. Kanisa ni Zakayo. Akatoka kwa Zakayo akaenda kwa Simoni Mkoma nyumbani kwake. Alipokuwa kwa Simoni Mkoma, mwanamke mmoja anaitwa Mariam alikuwa na pepo kahaba, alikwenda kwa Yesu akaanguka akalia, ikawa ibada. Ni kanisa. Kwa hiyo ni kanisa linaloonekana kwa mtazamo wa sura ya kwanza ndani ya jengo, lakini ndani ya jengo likajihesabia haki kwamba ni kanisa takatifu, liko ndani ya jengo, na ni 99 ambao hawajapotea, wanaonekana hawajapotea, lakini wako ndani ya jengo linaitwa kanisa. Lakini humo ndani maandiko yananiambia Bwana akasema, ni heri nimfate mmoja kuliko 99 wasio na haja ya kutubu. Mtazamo wako, mtazamo wa kanisa ni upi? Kwa hiyo mchungaji mwema Yesu aliliacha kundi la 99, kundi akakosekana mmoja, hakuwepo ndani ya jengo, lakini ni kanisa. Huyo mmoja kondoo aliyepotea akaenda mbali kumtafuta, akampata mmoja aliye na haja ya kutubu. Kwa hiyo maneno haya ya kuonyesha kwamba 99 walio ndani ya mtazamo wa jengo kwa maana ya kanisa hawana haja ya kutubu, hawana haja ya kutubu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo uwepo wako ukiwa umeketi ndani ya jengo linaloitwa kanisa, wewe ndio kanisa, usiye na haja ya kutubu. Yesu hana kazi na wewe, hana shida. Kwa hiyo tunaweza tukakusanyika kanisani kama leo Jumapili tumekuwa kwenye makanisa yetu, tumekuja hapa mchana. Ni kweli tumekuwa huko, lakini tumetubu, tuna haja ya kutubu ili asituache. Maana anasema wasio na haja ya kutubu, ndivyo maandiko yanasema. Kwa sababu ugomvi wa yule baba aliyekuwa na wana wawili haukuwa kwa yeye na mwanae aliyeenda nchi ya mbali kutapanya mali. Yule baba hakuwa na ugomvi na yule mtoto, hakuwa na ugomvi naye. Yule baba aligombana na kijana aliye nyumbani ambaye hajawahi kuiba hata senti 10, lakini waligombana. Yule kijana alinungunika, baba, nimekaa na wewe, sijawahi kukuibia hata senti moja. Nimetoka shambani mchana huu, nimesimamia wakulima, nimelima, nimepanda, tumevuna mavuno mengine tumepeleka ghalani, pesa nimeleta hapa, tumeuza. Huyu kijana miaka 5 hatuko naye. Anakuja, unamkarimu, unampa, unamfanyia sherehe na nini na mavazi na pete. Mimi hata pete hujawahi kunipa, hata raba zako hujawahi kunipa. Haya mavazi umempa yeye, mimi hujawahi kunipa. Logic sio kwa nyumbani. Unakuwa nyumbani unafanya kazi gani? Tangu nimekuwa na wewe mwanangu ukiwa hapa nyumbani hujawahi kutubu. Issue content ya Ukristo ni toba. Toba. Yule kijana akaja na alitengeneza mazingira yatakayompelekea toba ya kanisa. Mazingira. Sasa toba haiwezi kuhisiwa kuwa ni toba mpaka ionekane neno la uasi limesimama. Sasa neno la uasi sio la kujitakia. Neno la uasi ni fundisho litokanalo na kosa. Kwa hiyo kosa la yule kijana ndilo lilileta fundisho la uasi wetu, ili sisi tutubu.
Maandiko yanasema aliyesimama ajiangalie asianguke. Maana yake aliyesimama uwezo wa kuanguka ni mrahisi sana kuliko aliyeanguka. Haanguki tena, maana aliyeanguka si yuko chini. Kuinuka ni rahisi kuliko aliyesimama. Sasa mbaya zaidi, aliyesimama akaanguka hajui kama ameanguka. Ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo 99 wasio na haja ya kutubu wamo makanisani. Hii Warumi 8 nataka tusome hapa mstari wa kwanza. Nataka tumalizie somo letu ambalo tumelianza tangu juzi, linalohusu kuzaliwa mara ya pili. Hali yake mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kama upepo. Na tumeliona jana tukiwa na kipengele cha utumwa. Kipengele cha utumwa, namna unavyoweza ukajiondoa kwenye utumwa. Lakini unaweza ukawa mtumwa wenye mtazamo wa ujinga. Sisemi upumbavu, ujinga. In such wewe sio mtumwa, ila ni mtumwa kwa sababu ya ujinga. Sasa ujinga sio kosa. Kosa ni upumbavu. Kwani mtoto akiwa mdogo, akiwa hajui mambo mengine ni mjinga. Akipelekwa shule anaanza kupata kuelimika. Kwa hiyo kutoka kwenye ujinga kuja kwenye kuelimika ni hatua. Lakini hatua hiyo inaweza ikakwama kwenye fikra zako, isijulikane kwamba unapaswa kuchukua hatua. Ndio maana maandiko yanasema hivi. Kabla hatujasoma Warumi, nisome Wagalatia sura ya 4 mstari wa 21. Twende tu kidogo kidogo mpaka mstari wa 28 au wa 20 mpaka wa 31. Twende kidogo kidogo, tuweke msingi.
Neno la Bwana linasema, ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
je, hamuisikii sheria?
Je, hamuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja kuwa muungwana.
Yes.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Maana hawa ndio kama maagano mawili,
mmoja kutoka mlima Sinai
moja kutoka mlima Sinai,
lizaalo kwa utumwa.
lizaalo kwa utumwa. Sasa weka koma hapo, weka koma. Lizaalo kwa utumwa. Sio kwamba anaupenda utumwa, ila uzao wake ni wa kitumwa, na akizaa anazaa utumwa. Sio kwamba anapenda, ila kuna mfumo aliowekewa. Niangalieni machoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unless otherwise unaandika. Sio kwamba unapenda kuwa mtumwa. Uzao wa baba yako aliyekuzaa ni mtumwa. Kwa hiyo zile mbegu za uwepo wako ni utumwa. Genetics, zile genes zilizotoka kwa baba na kwa mama ni mbegu, sio za ahadi, ni za utumwa. Kwa hiyo unakuwa utumwa si kwa sababu umechagua. Unakuwa utumwa kwa sababu baba yako anatokana na utumwa na wewe unatokana na utumwa. Sio kwa kutaka. Maana hata Esau hakupenda, hata Ishmaeli hakupenda, alijikuta tu amezaliwa kwa mjakazi. Kwa hiyo kosa ni Ibrahimu kuingia kutii sauti ya mke wake, kuingia kwa mjakazi. Mjakazi hana hatia, maana ni mjakazi, ameumbwa kuwa mjakazi na ameandikwa mjakazi. Kwa hiyo mtoto aliyezaliwa na mjakazi hana hatia kwa sababu anatokana na mjakazi. Sasa tutafanyaje ili awe huru wakati ni mjakazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanaitwa kuwa ni maagano. Maagano maana yake yaliamriwa hivyo, yakaandikwa hivyo. Tuna kanisa leo liko utumwani, najenga msingi, lakini si kwamba limependa kuwa utumwani. Liko utumwani likiwa katika hali ya ujinga. Baba wa utumwa aliyemwandika kuwa mtumwa ni ujinga. Sasa mpaka umuue uue ujinga, ukishaua ujinga ndipo umpate yule mtoto alafu umbatize awe huru. Sasa mbaya zaidi, yule mtoto mjinga anapoendelea kukua kwenye ujinga, alafu hajui kwamba yeye ni mrithi, anaendelea kuwa mtumwa tu mpaka anakuwa mtu mzima. Anakuwa mtumwa tu, kwa hiyo anafanana na watumwa hata kama umeshughulika na ule kilichokumwandika kuwa mtumwa, ujinga. Naongea maneno magumu, utanielewa tu. Tuendelea kusoma.
Mmoja kutoka katika mlima Sinai, lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai. Hajiri anazungumzwa manake Hajiri ndiye aliyemzaa Ishmael.
Ulioko Arabuni,
Uliyeko Arabuni,
umelingana na Yerusalemu wa sasa,
umelingana na Yerusalemu wa sasa,
kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Tuko kona nzuri. Utumishi wake ni kama Yerusalemu ya sasa. Kwa nini amefanana na Yerusalemu ya sasa? Kwa sababu ya utumishi. Anatumika pamoja na watoto. Kwa hiyo wameshachanganyikana. Lakini kuna namna tutaenda kuiona hapo mbele. Endelea kusoma.
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Okay. Angalia, subiri sasa. Subiri, subiri, subiri. Kuna Yerusalemu anayefanana, ambaye anafanana na Yerusalemu wa sasa duniani. Yerusalemu hii ya ulokole. Huyo ni mfano. Kwa hiyo mtumwa anafanana, ambaye ni Hajiri, anafanana na Yerusalemu wa sasa wa dunia hii, ambayo watu wanachukua matiketi ya ndege na gharama kubwa kwenda kuiji Yerusalemu, Israeli, na kufanya utalii huko na kutoa sadaka na kuiombea Israeli. Hiyo ni ya chini ya utumwa, ambayo hiyo inafanana sasa, imechanganyikana na wana. Sio, unanielewa? Ambapo sasa iko Yerusalemu halisi ya juu. Msomaji wangu endelea.
bali Yerusalemu wa juu
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana,
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
naye ndiye mama yetu sisi.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa peke ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu. Ni wengi. Sasa sikia, maana yake nini? Ni hiki anachomaanisha Mungu. Maandiko hayo ni magumu kidogo, acha tuyafafanue. Imba, furahi wewe uliye tasa, wewe usiyenyonyesha, wewe usiye na mtoto, wewe uliyeachwa. Kwa nini? Ni rahisi kuja kupata mume ukiwa sio mtumwa kuliko kuzaa watoto ukiwa mtumwa, kama mama yako alivyokutwa akabeba mimba ya Ishmaeli akiwa mtumwa. Someone get me? Someone get me? Unajua anachosema? Mtu mmoja ananipata. Maana yake wewe usiyeolewa, uliyeachwa, usiyezaa watoto, imba ufurahi, ili uje upokee mbegu ya uungwana ukiwa bado hujaandikwa kuwa mtumwa. Maana Hajiri kosa lake ni kwamba alikubali Ibrahimu aingie kwake. Hilo tu likawa kosa, kwa sababu akawa na mume, lakini ni mume wa kupita. Akazaa mtoto, akaacha ugumba na akaondoka kwenye ubinti wake, ubikira wake. Lakini alichokizaa sicho cha Yerusalemu, si Yerusalemu ya mbinguni. Akazaa watumwa. Itakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaambiwa sasa, Kijakazi ya usigelo mwingine ambaye hajaingia kwa Ibrahim, ambaye na yeye ni Misri au ni mtu wa mataifa, kabla hajaingia lango la muungwana, aimbe afurahi. Imba wewe uliyetasa, usiyezaa, usiyekuwa na mume wa bandia, ni heri wewe, ili utakasike malangoni, ili ukianza kuzaa uzae mtoto muungwana wa ahadi. Ndio maana nilikuwa namwambia mtumishi jana, kampeni hii Bwana aliponiambia nikiwa Arusha, nilikuwa namwambia watumishi wa Mungu hapa na baadhi ya viongozi tuliokuwa nao, wana maombi na Pastor Lameck. Mkakati wa uwepo wa Lameck Bukoba ni ili injili ya uamsho ipige Kagera yote na maeneo mengine, ili kwamba tusihangaike na watoto, tusihangaike na ajili. Anayejidhania kuwa ni Yerusalemu wa mbinguni, kumbe ni wa chini. Anayezaa watoto wakiwa watumwa. Ni heri tukawapose watoto wakiwa utumwani, tuwatakase malangoni, ili tulipate kanisa lenye mfano wa Yerusalemu wa mbinguni likiwa hapa duniani, ili tusihangaike kuvutana na wewe ambaye unaitaka injili ya uamsho na mapokeo ya baba yako aliyekulea unayataka.
Amen.
Utaipa shida injili? Utaweza? Sio sikia nachosema. Hutaweza. Huu ni ubatizo mwingine. Injili ya uamsho ina ubatizo wake. Ila batizo unakuwa muungwana. Kwa hiyo ili mimi nisipate taabu ya kukuweka kwenye akili yangu kwamba somebody yuko pale, nikaweka na mipango yangu juu yako, kumbe umeandikwa kuwa mtumwa, nitapoteza muda. Ni heri muda huu sauti yangu ingetoka na mabinti hao wakapiga vyombo, nikahubiri makahaba, walevi, wazinzi, huko wauza sigara,
Yes. Yes. Amen.
ili iwe halisi. Ukifika muda wa maombezi, nasema nataka wale ambao hawajawahi kuingia mlango unaoitwa nyumba ya kanisa, ndio nataka waje hapa. Ambaye ameshaenda kuingia kanisani simuombei. Kwa sababu gani? Hawana imani. Mwanamke Mkananayo alikuwa haingii kanisani. Kornelio alikuwa haingii kanisani. Zakayo alikuwa haingii kanisani. Hao wote walikuwa ni watu wa paganism. Sio unaelewa ninachosema? Mitume 12 walikuwa waingii kwenye mahekalu, walikuwa wanavua samaki wakokozi. Ni heri tukahubiri wakokozi, tuweke maspika pale ziwani pale chini, tuweke mkutano wa siku 7. Ni heri wavuvi wasikie injili,
Amen. Amen.
ili ukiwaandika malangoni uandike huru. Ukiwabatiza unawabatiza na injili ya uamsho, wanaijua ndio hii, ndio injili yao,
Amen.
kuliko kuhangaika na mtu aliyevaa vazi la kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo unapotaka kumgeuza uwe kondoo, anakuambia ndugu, kwani unijui kwa asili? Mimi huku ndani nimepinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza msomaji hayo yanayosema na Roho wa Bwana, yasome tuendelee.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa, usiyezaa, paza sauti, uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa, usiyemzaa Ishmaeli, paza sauti, usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko huyo aliye na mume.
Basi ndugu zangu,
Mume maana yake kiongozi wako ambaye unamwita kichwa. Akikoa huyo, uko tayari hata kumsaliti mume wako. Oh, baba mchungaji ametoa tamko, siwezi na ameshatoa mtamko baba mchungaji. Sio unajua ninachosema? Akitoa tamko baba mchungaji atakutenga, hofu inakuingia, ndio mume wako. Kwa hiyo kazi kubwa unayo, nakuhurumia sana. Unajua uko wanawake leo wako tayari kupigia magoti wachungaji wao na maaskofu wao, lakini sio mume wake nyumbani. Akipeleka lile bahasha la fungu la 10 anapiga na magoti, baba mchungaji, sadaka hizi hapa za zaka, hizi ni za michango ya ujenzi, katibu tumeshamwandikia pale, tumeleta risiti kwako. Anapiga magoti lakini kwa mume wake. Akifika nyumbani kwa mume wake anamwambiaje, unajua mama fulani, mbona umechelewa? Sijala, unajua. Kwani wewe una mikono ya kupika? Si ungeingia jikoni upike. Mboga ipo, nyama tena nimepika jana. Hukuona? Gesi imejaa. Unashindwa kuingia. Mbona wewe ulinioa? Si ulikuwa bacha uko unapika wewe? Si upike ule. Unajua kama mimi ni katibu wa kanisa na tulikuwa na maombi. Tena usinicheleweshe. Naenda bafuni kwa nipeleke hela za watu. Anakwenda.
Anampigia magoti mchungaji wake. Unahangaika na ajili. Hii kazi kubwa. Tuendelee kusoma mtumishi wa Bwana.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi,
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Endelea.
lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili
Lakini kama siku zile yule aliyezaliwa kwa ushawishi wa Sara kumwambia Ibrahimu ingia kwa ajili ili upate mtoto, maana yake amezaliwa kwa mwili, hamna ahadi pale.
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho.
Kale ka Ishmaeli kakaanza kakiwa na miaka 13 kakaanza kumdhihaki Isaka akiwa tumboni mwa mama yake, akaanza kumuudhi. Isaka ni wa roho, amekuja kwa ahadi, aliyekuwa mwili anaanza kumuudhi. Kumuudhi maana yake nini? Angalia nilichofanyiwa juzi bwana, wakati naomba nafasi kuhubiri injili ya dini kwenye redio ya dini. Hata wale walioniunganisha naye nao walichukia. Hao watu wametoka wapi? Wao unawajua. Anamuudhi huyu wa mwili, anamuudhi aliyezaliwa kwa roho. Maana huyu wa mwili ana vyeti vyote, ameenda chuo cha Biblia. Wa rohoni hana chuo cha Biblia, hana theolojia, hana historia kwamba yeye ni kiongozi wa maaskofu au ni mchungaji au anaelewekaje. Ni wa ahadi tu, kama Kristo alivyoahadi, ambavyo wakina Isaya walitabiri Kristo atokee, na wao walikuwa na magombo ya chuo wameshika, Kristo atazaliwa, atatokea. Wako kanisani, Kristo atatokea, wanamsema atazaliwa, atazaliwa, atazaliwa. Siku amezaliwa wakamuuzi. Hawakujua kama ndio huyo, waliona ametokea katika hali ya kawaida, mbona sio mkubwa, mbona sio mnene sana, mbona anaongea maneno, mbona ni mtu ambaye anatakiwa tu kama kashenzi fulani. Kumbe ndio waliokuwa wanamsoma, na wakisha kumfukuza kwenye mahekalu yao, wanakaa tena wanashika magombo ya chuo, wanayasoma tena, wanamsoma yeye. Kama yule tuliyemsoma jana, yule askari mkuu wa maskari wa Kendaka aliyekuwa kwenye gari lake, alitoka kuabudu ile toashi, alikuwa anasoma ile Isaya 53, aliyachukua madhaifu yetu kama kondoo, huyu mtu, huzuni yake nini nini, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu. Anasoma habari kama historia, lakini anayemsoma hajui kama alishakuja na alishaokoa watu na alishakufa wakamsulubisha na akaenda mbinguni. Yeye anajua kaliosulubiwa kani kajambazi, kalikuwa kanapotosha watu tu. Wanasubiria injili ya uamsho inakuja. Kumbe Tengwa alishaingia katikati yao, akaja Kagera akahubiri injili ya uamsho waliokuwa wanaiomba zamani. Tengwa ameacha familia huko na watoto na shughuli zake zote ambazo anazo huko mikoa mingine, wanamlilia aende, mara wananilia niende. Wale ambao wameniambia njoo tunakuhitaji, nimefika na Bwana amesema nenda, wanakupangia masaa. Unajua asubuhi hatutakuwepo, maana tunaenda kwa maaskofu wetu, tusije tukafukuzwa kanisani kwa ajili ya uamsho. Wanaondoka, wanakuacha mgeni kwamba wewe jioni tutakuwa na wewe. Tumekuwa Arusha, wananililia kuanzia saa 10 alfajiri, hawataki kuniacha. Endelea kutupa siri za mbinguni, tuambie. Hawakuniachia asubuhi wala saa 7 wala saa 4 wala saa 1 wala saa 2. Tuambie Baba aliyokutuma, tuambie tuko tayari. Tumekuwa Moshi, wanatulilia. Ni heri mambo yetu ungeyafanya mkoa wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Walitulilia wale watu, na wale walikuwa hivyo hivyo. Haka kajamaa kanapotosha watu. Ni mkutano wa nani? Waka Yesu, katoto ka Yusufu kako pale bana, kamekusanya watu. Hebu twendeni ibadani bwana. Wanaenda kwa Mafarisayo. Kale ka Yesu kanapiga injili pale. Wanakaona kama katoto kaliopotoka, kasiotii wazazi wao, kasiofuata utaratibu wa maaskofu. Wanakafuata maaskofu. Mbona leo unaponya na ni siku ya Sabato? Mbona wanafunzi wako wanakula masuke siku ya Sabato? Mbona ushike sheria za Musa? Kwa nini unakula bila kunawa mikono? Wanakakosoa, wanamuudhi Yesu. Lakini wa Yesu wakishamuudhi wanamtupa nje. Maandiko yanasema Yesu akapita katikati yao akaondoka. Baadaye wanarudi hekaluni, mmeshamfukuza, tumeshamtimua. Haya, wanarudi, fungua Mathayo, wanaanza fungua Isaya.
Wanafungua gombo la chuo. Tuendelee na ibada jamani, tuendelee na ibada. Tumeshakafukuza kale kamtu. Wanafungua tena kitabu cha Hosea, wanafungua na Yoeli. Bwana anasema kwenye Yoeli sasa, wanafungua gombo la chuo, piga kwenye magombo ya chuo. Bwana asema hivi, siku za mwisho atawamwagia roho wake watu wakao duniani. Mabinti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Askofu anafunga, yule Farisayo na mwandishi anapeleka kitabu kwa mtunza hazina. Tunza kitabu, tutaonana Jumamosi ijayo au Jumapili ijayo. Jamani, mmesikia? Atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake, anaanza kuhubiri sasa, ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo tumtegemeeni huyo, anakuja, msio na haraka. Wakati huo dakika 10 zilizopita wamekafukuza. Sasa unategemea kusikia injili gani? Mambo haya nikwambiayo ndivyo ilivyo hivi hivi. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, Bwana, ulisema imempasa Eliya kuja kwanza, na sisi tunasubiri ujio wa Eliya, maana alipaa akiwa na magari ya moto na upepo mkubwa ukaenda. Kwa hiyo Eliya lazima aje na tuone utukufu wa Eliya na moto na magari ya farasi kama alivyoenda. Yesu akawaambia, Eliya amekwisha kuja, msimtambue. Ni chenga Yerusalemu wa mbinguni na kupiga chenga. Yaani kila siku utakuwa unapigwa chenga, unapigwa chenga, unapigwa chenga kulia, unapigwa chenga kushoto, unapigwa chenga nyuma, unapigwa chenga mbele, unapigwa chenga juu, unapigwa chenga chini. Parapanda Italia bado unapigwa chenga. Maandiko yote haya hayajawahi kufunua uhalisia wa mambo ya mwili ya Hajiri na Ishmaeli. Hayajawahi. Kila kitu ni siri, kila kitu kimefumbwa. Ujio wa Yesu umefumbwa, injili ya uamsho imefumbwa, aliyebeba injili ya uamsho amefumbwa. Chochote unachokifikiri kuhusu Bwana kimefumbwa machoni pako, huwezi kutambua mpaka upewe roho ya ufunuo. Maandiko yanasema Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua wito wenu na tumaini mloitiwa. Maana kumjua Yesu ni ufunuo. Huwezi kumjua kupitia akili na uchunguzi wa maandiko na kuangalia umbo la mchungaji wako na jengo la kanisa na fahari alionayo ukalinganisha na Mungu mpango wake. Huwezi kugundua kitu. Acha nikupige injili kabisa, kwa sababu silali kwenu leo. Naondoka jioni. Acha nikutandike injili, hata usinipe mkono. Maana namaliza kupiga injili na kupasua kabisa, afu na washa gari naondoka kwa hasira. Huyo unasemaje? Tuna muda? Hatuna. Tufanye tu hivyo. Na tukirudi namwambia mtumishi wa Mungu Pastor Lameki, ni toa bajeti ya mkutano wa nje, toa bajeti. Tuivuruge hii Kagera, tuivuruge mpaka ishibe.
Amen.
Mwambia mtumishi wa Mungu, ambia speaker, ambia tafuta speaker kubwa weka pale. Jukwaa tunachonga la kwetu weka hapo. Nini nini weka. Hatusambazi barua kwa mchungaji wako wala kwa askofu wako. Hatutaki aje. Sisi tunawataka wale wenye dhambi.
Amen. Jesus.
Ndio tunawataka. Unajua nimejifunza kitu. Yaani nimepata hasira kuja Kagera kuliko mkoa wote. Nina hasira mno.
Amen. Jesus.
Nina uchungu moyoni mwangu.
Amen. Amen. Amen.
Yaani hali yenu imenipa fursa kuona namna nyingine ya kupiga kazi. Nitaingia bila hata kuwapigia simu wasaa msiojua. Hamtaona hata barua yangu kwamba njoo na wewe kwenye mkutano, ila utasikia watu wanaokoka, vilema wanakwenda, vipofu wataona kwa jina la Yesu, makahaba wataokolewa.
Amen. Jesus. Amen. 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 Woo.
Imetosha kuanza kuulizana, we nani? Address yako YouTube ikoje? Nini kwenye mitandao ya kijamii upo, nikujue, nikufuatilie. Una injili gani? Yohana alipowekwa gerezani akamuuzi yule aliyembatiza. Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu, lakini wakati amewekwa gerezani akataka Yesu aende ampelekee wali, maharage na chapati na mandazi. Yesu hana muda huo. Yesu akusema amekuja kuwafungua wafungwa walio Butimba au gereza la hapa linaitwaje? Linaitwaje gereza la hapa Bukoba, Kagera?
Magereza hilo. Yesu hakuja kuwatoa watu waliofungwa kwa sababu ya ubakaji. Yesu amekuja kuwafungua walio na ubakaji, wako kwenye gereza la uzinzi, gereza la ulevi, gereza la pombe, gereza la ubakaji, gereza la madawa kulevya, gereza la usagaji, gereza la uchoyo, gereza la wivu, gereza sijui la tamaa, gereza. Hayo magereza ndio amekuja kututoa. Sasa Yohana akaenda kwenye gereza la Herode. Yesu akasema wa huko si watoaji. Kwa hiyo akataka, unajua, tukawatembelee watu walio magerezani. Aliyekwambia hiyo ndio staili ya Mungu. Sikwambii ni vibaya, nenda kawatembelee. Kawatembelee. Lakini kuwapelekea sabuni na sukari haisaidii kama kumpa mhubiri anayehubiri injili kabla hawajaenda gerezani waokoke. Kwa sababu kilichopeleka gerezani ni madawa ya kulevya, ni ubakaji, ni upanyarodi, ni usagaji, ni wizi wa maduka, hawataki kazi, ni vijana mchana bodaboda, usiku majambazi. Sasa before kung'ang'ana na kanisa ambalo unahisi ni muungwana kumbe ni mtumwa, ni heri uende kwa bodaboda watandike injili kabisa.
Amen. Amen. Jesus. Woo! Amen.
Piga injili kabisa. Wale bodaboda waokoke, panyarodi waishe. Ki watu wamjue Mungu kibinafsi kweli kweli, watoke magerezani.
Amen.
Sasa Yohana akafikiri huyu Yesu, maana alijua maandiko yake yanasema ile Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa magerezani na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Yohana akashika kale ka konte ka point, atakuja kunitoa tu, si amekuja kwa ajili ya kufuata waliofungwa magerezani. Na hata siku anamwambia Herode, huyo mke uliyemchukua sio mke wako, rudisha mke wa watu. Alifikiri, alijua hivi, hata kama akinitia gerezani Yesu atakuja anitoe. Kumbe kazi aliyoingilia sio yake. Yeye ni kazi yake alikuja kubatiza tu, kuna kutangaza habari ya toba ya ubatizo wa maji mengi basi, na kumwandalia Yesu njia. Yeye alipomaliza kazi ile akaona hana majukumu. Yesu ameshaanza kazi na yeye bado anataka aendelee na kazi. Akamfuata mkuu wa nchi, rudisha mke wa mtu bwana. Jamaa akamwambia, wewe gereza linakuona, wewe ulikuwa nyikani wewe, huku mjini pana kuhusu nini? Wewe ni mtu wa sauti aliye nyikani. Chakula chako ni nzige na asali na mavazi yako ni singa. Sasa hapa mjini unaijia nini? Waache wakae mjini walio mjini. Jamani, huyu jamani wa polini hapa mjini amekurupuka, peleka gerezani. Alipopelekwa Yesu haleti wali maharage, haleti juisi, haleti sabuni za wafungwa, haleti sukari kama za walokole wanavyofanya leo. Mama mmoja yuko Jerumani akanipigia simu miezi mitatu iliyopita. Wewe mtumishi, nimeona ushuhuda wako kwenye YouTube na nimebarikiwa na mafundisho yako, na mimi pia kuna mambo Mungu ananisemesha kuhusu hayo malango ya Tanzania na mambo mengine. Sasa namshukuru Mungu nimekuwa na huduma kama hiyo, na hapa huwa naandaa budget ya mwaka kwenye mapato yangu, napeleka msaada kwa wafungwa walio magerezani, na wapelekeaga chakula na hela na sabuni na sukari na nini. Kwa hiyo mimi sadaka zangu napelekaga huko. Ningeweza kukuchangia na wewe sadaka huko, lakini sasa tayari ya mwaka huu nishatoa kwenye magereza mbalimbali ya huko Afrika. Sasa nikasema mimi sijakuomba sadaka. Alafu nataka niwaambie nyinyi watu mlioko nje ya nchi, si mmeshajua kabisa kwamba yani huwa siwapigagi simu kuomba hela. Yote unajua mtu akishakuwa Marekani, Ujerumani, kuna watu wako Tanzania hapa na wanaisupport hii kazi kuliko hata walio nje huko. Sasa ananitisha mimi eti ningeweza kukupa sadaka. Kwani mimi nimekuambia niko hapa kwa ajili ya sadaka? Mbona umepotoka sana? Sasa sikumjibu hivyo, nikamhurumia tu, nikamwambia ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo huwa na sadaka zangu hata hapa ninazo, huwa napiga magoti kwanza namuuliza Mungu sadaka hii nipeleke wapi? Sasa mbona mimi sijakuomba sadaka? Wameshazoea mentality kwamba mtu akiwa mhubiri huwa akisikia mtu yuko Ujerumani, Uingereza, Marekani, Switzerland, Sweden lazima tu aombe hela. Yani nafikiri ushuhuda wangu huko YouTube wanajua hata wao. Si babaikaki kabisa. Na sijawahi kumtetemekea mtu kwa sababu yuko Marekani nimpigie magoti. Siwezi. Haiwezekani. Sasa Nikasema, Mungu akaniambia, angalia watu wangu walivyopotoka. Eti anakusanya sadaka, anapeleka kwa yule jamaa ambao limemuua mamake kwa kisu jana, anapeleka gerezani, limeua jana, yameiba fedha yale maaskari, yameua mtu, yakaua, yakamdhulumu mtu mfanyabiashara, yakapelekwa huko Butimba, si Segerea huko. Sasa nikaone wafungwa, mimi na huduma ya kuwatembelea wafungwa magerezani ni jambo jema, lakini eti wanakoti ile Luka 4:18. Useless. Mwingine naye akanipigia simu, yeye yuko Marekani kwa jimbo fulani. Mtumishi wa Mungu, nina sadaka yangu nimeiandaa hapa, huwa napenda kusapoti huduma, nimebarikiwa na huduma yako sana. Kwa hiyo naingia kwenye maombi ya kufunga, acha nimuulize Mungu sadaka yangu nitapeleka wapi? Yuko Marekani, ni mama, sio mama, mdada hiyo. Nikamwambia sawa, Bwana atakachokuambia fanya. Baada ya siku tatu akanipigia simu, mtumishi, nimekuwa kwenye maombi. Kwanza watu akanipigia, nimekuwa kwenye maombi siku tatu, namshukuru Bwana ameniambia sadaka nitume kwako. Kwa hiyo natoka tu kwenye kazi na shift, nikirudi nyumbani naituma sadaka. Lakini kama nikitoka usiku nitaituma asubuhi. Siku nilikuwa niko Dar es Salaam, ninaelekea kwenye chombo kimoja cha habari cha Wasafi, nilikuwa na kipindi kule. Tuko na dereva wangu, nilikuwa nimekodi hizi gari zinaitwa Bolt au Uber. Tunaenda. Na tulikuwa na kijana wangu huyu cameraman. Naye alikuwa nimeweka loudspeaker kwenye gari, naye alikuwa anasikia. Kwa hiyo nitaituma sadaka yangu kwako. Nikasema sawa, barikiwa. Kazi ya Mungu iende. Jumapili hiyo ilikuwa ni Jumapili, ikapita Jumatatu, ikapita Jumanne, ikapita Jumatano, ikapita. Akanitumia voice note siku ya Alhamisi. Oh mtumishi, nimeingia tena kwenye maombi, nakosa amani sadaka kuituma kwako. Kwa hiyo Mungu amenizuia sadaka hii nitaipeleka mahali pengine. Sasa kwani unaona mimi na tumbo hapo? Unaona mimi na tumbo kubwa? Wewe unaona mimi na tumbo kubwa hapa? Yaani aliyekudanganya kwamba sadaka hii ukiituma kwangu mimi nakula ni nani? Niliwahi kumfukuza kijana mmoja, nilikuwa Mwanza nyakati hizo mwaka 2017. Nilikuwa nimefundisha wana maombi kumjua Mungu na kuomba. Sasa tuko mahali kama hapa sehemu tunakutanika kuomba. Huyo kijana sijui nini kilimsukuma, akaenda akaemea nyanya, mchele, chakula, akaenda nyumbani kwangu asubuhi. Vile vitu akagonga geti. Nilikuwa nimepewa nyumba na baba mmoja nilikuwa nakaa pale kwake. Aliniambia mtumishi, nyumba hii ya kufikia, maana mimi nilikuwa wakati naishi Dar es Salaam. Nikasikia pikipiki inaunguruma, nikamuuliza kijana niliyekuwa naye pale, huyo ni nani? Akasema huyo ni fulani. Mama akanambia, ameleta. Nikamwambia ameleta nini? Akasema ameleta mchele, nyanya na nyama na nini. Nikamwambia nani? Nikamwambia rudisha, rudisha, rudisha. Kumbe ameshakimbia ameondoka. Nikamwambia mrudisheni. Na nikamwambia nilete hivyo vitu. Sasa kama nilimwambia mtu arudishe vitu alivyovileta, wewe unafikiri utanitisha mimi na sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sikiliza, usiniletee huo mfumo. Sipokei kitu mpaka wakati wa Mungu ufike. Huo wakati sitaki kitu kwa mtu. Sitaki kitu kwa mtu. Wewe kama unaona imekupendeza na unaona uko tayari kufanya kazi na mimi, uangalie injili ninayoihubiri na usitoe sadaka kwa kujipendekeza. Kumbe miezi miwili baadaye alikuwa anatoa zile sadaka ili nimpe nafasi ya kuwa karibu na mimi. Ndio ilikuwa nia yake. Nilipompa nafasi ya kuwa mbali na mimi akaasi. Sio akaasi kwa maana ya kumwasi Mungu, akaniasi mimi, akaniacha. Hasa nimekuwa na huyu mtumishi anampa nafasi tu mtu mwingine ya kuhubiri, mbona mimi anipe nafasi ya kuongoza wana maombi wakati mimi napelekaga vitu kwake? Si unaona huo mtego? Si unaona huo mtego? Kwa hiyo unakuwa mtumishi wa tumbo. Na mimi ndio nauliza, unaona mimi na tumbo kubwa? Mimi sina tumbo kubwa, tumbo lipo lakini sio kubwa. Halina hii. Maana yake mimi sio mlafi. Sadaka ukitoa uwe na uhakika kabisa Nahubiri injili kwenye media, nahubiri injili kwenye majukwaa, nahubiri injili kama huku nilivyokuja, nasafiri kama tuna gari tunaweka mafuta. Hivyo na kile chakula kama ya Ibrahim anavyosema, ni sikudhulumu cha mtu, ni kile chakula nimewapa watu 300. Hiki kingine chukueni ninyi hizi nyara. Wala sina haja. Kwa hiyo anayejisikia kutoa sadaka atoe. Ukishahakikisha namba yangu inaishia ni Voda 0752 001840. Ukijua ni hiyo na jina ukaliona ni Augustine Tengwa, wewe tuma tu. Kuna watu wanafanyaga hivyo, wanatuma tu kimya, hata hajitambulishi. Anafanya kimya. Mwingine ataanza kukusumbua, nimetuma sadaka hii, atatuma message kama nani, umeona sadaka yangu? Sina sababu ya kuona. Wewe Mungu anakuona, peleka tu. Wewe peleka tu, usitake mimi nikushuhudie. Yuko Mungu akushuhudiae. Kuna kina mama wanatumaga sadaka huku kwenye simu. Ukimtumia message, mtumishi ubarikiwe, nimeona sadaka, hata hakujibu message. Akikuheshimu sana anasema amina, kafupi tu. Mwingine anakutumia mtumishi uniombee na kuniombea. Saa ngapi utaniombea? Nimetuma sadaka yangu jana hujaniombea. Niombee kabisa. Ndugu zangu katika Bwana, utumishi wangu ni mgumu. Sikiliza. Utumishi wangu ni mgumu. Sipokei rushwa, siri cha mtu. Uhalali wa sadaka yako ni injili iende. Yaani uhalali wa sadaka yako kwangu ni kuhubiri injili. Nilikwambia juzi, nilimpa kijana wangu 500,000, nikamwambia kalipe redioni. Kijana akazihesabu akarudia mara mbili, nimeshazihesabu, nimezibana rubber band, peleka. Anasema mzee, moyoni sasa hela inateketea tu huku. Namwambia haya, hii hapa nyingine peleka kwa Pastor Lamek. Akanunua haya makavelo yamepungua sehemu, aliniambia peleka. Kuna vyombo tuongeze, tunataka kukodi, peleka. Lakini anayepeleka juzi ametoa hitaji la mkanda, mkanda kama huu 30,000 25. Nikamwambia kijana tulia, sio wakati wa kununua mkanda. Kijana wangu mwingine akaniambia mzee, navaa viatu sana, natakiwa nivae sandals. Sasa sandals ni 30,000 40. Nikamwambia sio wakati wake. Lakini unampa hela, unamwambia hii hela itume kule kwenye injili. Unafikiri wanajaribiwa kiasi gani? Na wanakuwa wastahimilivu. Ndivyo tunavyoishi. Sasa wale yule mama nikamtumia mimi voice note, nikamwambia pole. Nani aliyekuambia unitumie sadaka? Ni mimi nilikwambia unipe sadaka. Si unasema ulifunga wewe ili utume sadaka kwangu. Sasa nani amekwambia mimi nilikuomba sadaka? Haya, wewe ndio uliyeniambia Mungu amekwambia ulete kwangu. Baadaye siku nne baadaye ukasema tena Mungu huyo huyo tena amekwambia usilete kwangu. Halafu juzi uliniambia, zamani ulikuwa unaona maono na ulikuwa unaota ndoto. Lango la ndoto lilikuwa wazi, unaona mambo ya Mungu. Ukaniambia nikuombee ili lango la ndoto lifunguliwe. Siku hizi wote ndoto unaona mauzauza. Sasa kama wote ndoto za Mungu na mauzauza unayaona, hata ukiomba unasikia kuchoka na usingizi. Huyo Mungu amekwambiaje kwamba usitoe sadaka? Kwa sababu Mungu umsikii wala ndoto uoti. Pastor sema kitu. Si umesikia mchezo huo? Nikamwambia unasumbuliwa na mapepo. Hayo ni mapepo yanakusumbua. Kuna baba mmoja mimi alishakutoa hela nyingi, akawapeleka watu wangu shule, akanipa na viwanja, akanipa na mavitu mengi, na mtu wangu akamwambia nitakupeleka Marekani. Siku namkabidhi vitu vyake, mavyombo yake, maspika yake, nikamwambia wewe unamtisha Tengwa. Tengwa huwa atishiki. Yaani mimi uniambie na kwenye nyumba unajua nitakutoa. Mimi ni upepo. Siti, yaani huwezi kunitisha, unatishia upepo. Unaovuma unatembea tu wenyewe. Akiwa alikuwa amesafiri sehemu za Kenya huko. Ni bosi mkubwa na hela nyingi sana. Na ni mtumishi wa serikali. Akategemea mimi nianze kufanya huduma kwa kusikiza mafundisho yake. Yaani anaandika zile doctrine za mafundisho. Alafu anaambia hizi ndio hubiri. Usihubiri hayo ya kwako. Wakati aliposikia huduma yangu Nilikuwa msibani, akasema nimependa huduma yako. Nilikuwa nahubiri msibani. Niambie wewe ni mtu wa wapi na unaishi wapi? Una shida gani? Familia yako iko wapi? Nataka nikusupport. Nikamwambia sawa. Nipo hapa na hapa na nikaja mtumishi wa Mungu. Kumbe ana dini yake. Ana dhehebu lake. Anataka mimi niwe chini yake kama mtumishi ninayepokea maagizo kutoka kwake, sio ya Bwana, ya kwake anaoandika yeye na kutunga, mimi ndio niyapeleke hayo. Mwambie umefeli. Sasa Mungu akanambia leo anakuja. Nikawaita wana maombi, nikamwambia yule jamaa leo aliyetufadhili anakuja. Sasa subiri. Na nikaenda kwa mwenyekiti, nikamwambia narudisha vitu vyake vyote. Bwana amenitokea usiku akaniambia rudisha vitu vyake vyote. Huyu mtu sio wa kwangu. Nilimuona anabatiza watu kwenye shimo la kuzimu. Usiku nimelala, anabatiza watu kwenye shimo la kuzimu, yani shimo la giza. Anapeleka watu wanazama afanya hivi. Kwa hiyo Mungu akaniambia leo anakuja na mikataba. Atakusainisha mikataba leo. Kwamba utafata utaratibu zangu na nini na nini ndipo uishi kwa mapenzi na utaka mimi. Huo ushuhuda nimeusema sana kwenye YouTube. Sehemu mbalimbali nimekuwa nikiusema. Nikaenda kwa mwenyekiti asubuhi nikamwambia yule ndugu ambaye unaona kuna ndugu mmoja huwa ananifadhili, amenunua na viwanja hapa na nyumba kodi analipa yeye, chakula anagharamia yeye, na vyombo hivi amenunua yeye, na maviti hayo amenunua yeye na kila kitu. Leo narudisha vitu vyote mbele ya mwenyekiti. Unajua kuamini. Huu ushuhuda watu wanaujua. Watu wa Mwanza wanafahamu. Ni wazi. Nilienda kwa mwenyekiti. Nikamwambia narudisha vitu vyake kihalali. Sibaki hata na maiki. Nilikabidhi kila kitu, tuliondoka. Mama ananiuliza sasa tunaelekea wapi? Nikamwambia popote. Mchana. Siku tuko kwenye kile kikao, amekuja na baadhi ya watu wake wapambe, wa maskari. Nikamwambia hata ada ya watoto wangu uliowapeleka shule sekondari usilipe. Na watoa huko shule. Huwezi kununua. Wewe unamnunua Yesu. Nikamwambia niko tayari kulala kwenye kichaka kilichojaa nyoka na kenge na simba, alafu kuna kinyesi. Niko tayari kulala hapo. Sasa unanitisha mimi? Wewe utanitishia mimi mali? Niko tayari kwa kila jambo. Niko tayari kwa lolote. Wewe utanitisha eti mali leo utahama kwenye nyumba. Nikamwambia nahama mchana, sio usiku. Mchana. Tulihama mchana. Saa 7. Jua kali. Mabegi tuliyokuwa nayo ni yale mabegi ya shangazi kaja. Mama anaona aibu, nikamwambia tunaenda popote. Acha masiala bwana. Tulienda popote. Sasa unasema unamtisha. Yaani utafuta na watu wa kutishia, unaopenda maisha. Mimi maisha yangu nishafanya kuwa dampo, utamtisha nani? Tuko pale amevua miwani, haamini kinachotokea, naambia. Kwa hiyo kweli huyu jamaa mjinga sana, naambia wale. Huyu jamaa sio kuona mpumbavu kama huyu. Yaani unakataa mali. Usifanye huduma na mimi. Sijawahi kuona mpumbavu kama huyu. Sasa ahadi ya Yesu aliniambia hivi, watoto wako nitawasomesha mimi. Ndivyo Mungu alivyoniambia. Kwa hiyo walikuwa wanasoma shule ile, kesho kutwa wanahama shule hii, kesho kutwa wanakaa nyumbani miezi mitatu hawajaenda shule. Tafuta hivi, wanaenda hivyo hivyo hivyo. Sasa hivi wengine tena wanasema baba twende tena shule, ambia sawa tu, maana anasema atawasomesha ni Yesu, sio mimi. Ndio aliyesema. Na ndiye anayosomesha mpaka sasa. Hivyo hivyo Yesu anasomesha kiupepo upepo hivyo hivyo. Basi. Kwa hiyo kama ningepiga magoti kwa yule jamaa na alikuwa na mamilioni ya hela nyingi, ningekuwa wapi? Ningehubiri injili gani? Si ningekosa ujasiri. Ningekuwa naangalia hapa nihubirije hapa. Una edit hapa siwezi. Hapa sasa unakuwa mtumwa, ndio unazungumza utumwa. Siwezi kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Haiwezekani. Sasa nikamjibu yule mama nikamwambia, kama umsikii Mungu, huyo Mungu aliyekuambia tena ni yupi? Shetani ni mshenzi sana. Na hala hawezi. Sasa tunarudi, huo ulikuwa ni ushuhuda kidogo nakupa na hiyo kona. Tunarudi kwenye hiyo Hajiri na Ishmaeli. Ishmaeli, Yerusalemu ya sasa. Soma mwanangu, soma soma.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Ndiyo. Ndivyo ilivyo na sasa. Tuendelee.
Lakini lasemaje andiko?
Lasemaje andiko?
Mfukuze mjakazi na mwanawe.
Basi mfukuze mjakazi na mwanae. Maana yake issue sio kumuondoa mjakazi peke yake na mtoto. Hilo neno, haya maandiko yana maana gani? Ufunuo huo ni upi? Soma. Usije ukasema Tengwa anayatoa kwenye kichwa chake. Ngoja usikie.
Mfukuze mjakazi na mwanawe,
Fukuze mjakazi na mwanae,
kwa maana mwana wa mjakazi hatalisi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
hatarithi kabisa. Injili ya uamsho inakutengeneza uwe mwana wa ahadi ili ikuandike huru. Sasa mama yako ni mtumwa, kwa kuwa na wewe umetokana na mama yako mtumwa, maandiko yanasema mfukuze. Sasa kinachofukuza ni ile injili inafukuza utumwa, ambao utumwa huo una matishio ya mama yako na baba yako walio nyuma yako wanaokutishia. Unajua mimi nikitamka mabaya unalaaniwa, si ndio? Unaowaogopa, hofu ya wanadamu. Huyo mwanadamu amekufa msalabani, mchungaji wako amekufa msalabani, askofu wako amekufa msalabani. Aliyekufa msalabani ni Yesu tu. Sisi ni watumwa wa Kristo wote.
Amen, Jesus. Amen.
Sisi Tengwa, nasema tena, Mwalimu Tengwa anasema hivi, hakuna bosi hapa. Sisi wote ni watumwa wa Yesu.
Amen. Yes.
Anayetaka kuwa mtumwa, anayetaka kuwa bosi awe mtumwa wa wote. Ndio maandiko yanasema, Yesu akawaambia, ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu yenu, nimeinama nikapiga magoti nikaosha miguu, je ninyi?
Amen. Yes.
Leo maaskofu wanataka watawazwe miguu. Baba askofu, baba mchungaji, unajua naomba tu nisamehe, unajua wewe ukitamka mabaya atanikuta, nitaharibu ndoa yako. Si unajua mimi nimefungisha ndoa, nimekuombea wewe, unajua. Sasa ni biashara, ndio uwe bosi wangu, ndio biashara sasa. Nitakuheshimu kama kiongozi wangu. Maandiko yanasema juu ya kuheshimu viongozi wetu wa kiroho, yako wazi. Tunapowaheshimu ni kama tunamheshimu Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wakiama kwenye ile kona ya unyenyekevu kama Bwana, hapo ndipo ugomvi unapokuja. Maandiko yanasema ninyi sivyo, msiwe kama watawala na mabwana wa dunia hii. Si Yesu anasema msichukue fedha mifukoni mwenu wala mishipini mwenu, msirundike mafedha.
Yes.
Enendeni kwenye kuhubirini Injili na slogan yenu, yani slogan ya Yesu ni hii kwenu ninyi kwenye Injili, semeni sisi ni watumwa tu tusio na faida.
Yes.
Si ndio Yesu amesema?
Amen.
Au mpaka tusome hapo? Si tulishasoma?
Yes.
Kwani Yesu hajasema?
Amesema.
Ni nani leo mchungaji anasema yeye ni mtumwa tu asiye na faida? Haikose faida kwako, anaumwa, amechanganyikiwa, nani kamloga? Wamechakachua injili hawa jamaa, wamekufanya mtumwa, unakuwa mtu wa hofu, unaenda kanisani unakaa kwa hofu. Ni sio kuabudu, unaabudu sanamu. Unaabudu sanamu kwa hofu. Maana sio kusema unamwabudu Mungu. Maana ukishakuwa na hofu, mwenye hofu kukamilishwa. Yohana waraka kwanza Yohana, fungua afu hapo weka alama. Weka alama hapo usitoke. Tunarudi Warumi mwishoni tutamalizia. Warumi ni kidogo tu tunagusa tunamalizia somo. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 4. Ninyi mnaofanya ibada makanisani mwenu kwa hofu, acha nikuonyeshe hofu maana yake. 4:17 na 18. Waraka kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17 na 18.
Amen.
Yes.
Neno la Bwana linasema, katika ili pendo limekamilishwa kwetu,
Linasemaje? Katika ili pendo limekamilishwa kwetu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo.
Kwa kuwa kama Yesu alivyo na sisi ndivyo tulivyo ulimwenguni humu.
Amen.
Endelea. Endelea. 18.
Katika pendo hamna hofu,
Katika pendo hamna hofu.
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Lord God my Lord. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Amen.
Kwa maana
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu.
huitupa nje hofu. Basi TB ni ya kwako, kisukari cha kwako. Kwa kuwa unaogopa kufukuzwa na mume wako ndio unafukuzwa. Si una hofu? Si ataniacha? Hofu. Unatoa sadaka kwa hofu, mchungaji anione, asijatoa, asiponitoa, nisipotoa nitafanyaje? Na mimi ni kiongozi, unatoa kwa hofu. Hasa hofu ina adhabu. Ndio maana tangu umeanza kutoa mafungu ya 10 ni laana tu, laana tu, mikosi tu, mikosi. Kwa sababu unatoa zaka kwa hofu. Toa zaka kwa ujasiri kwamba natoa zaka yangu. Tena sio hiyo zaka nilikwambia juzi ya kipimo. Pendo, unatoa sadaka kwa upendo, sio kwa sheria. Pendo la Mungu. Hasa pendo la Mungu halina kipimo.
Amen.
Maana yeye hakutupa roho kwa kipimo. Lakini leo kanisa la leo linamkadiria Mungu kwa kipimo. Nimepata milioni, nakupa kikumi laki. Wakati roho wake umepewa bila kipimo. Si laana hiyo? Walioandikwa huru, anapata milioni, anamwambia Mungu 500,000 zangu, 5 za kwako.
Amen.
Sasa unasema eti katika 10,000 wewe unakula 9,000, 1,000 ndio ya Mungu. Cha uongo. Tena endeleeni kuwapa wachungaji wenu hiyo kikumi, wapeni hiyo hiyo hivyo, kwa sababu ili wote waende shimoni, kipofu na kipofu mwenzake, kiongozi kipofu na kipofu. Tembea, kwa sababu hata kama ukimpa zaidi bado hataokoka tu, sababu bado amekaa kwenye utumwa. Maana hata hiyo mapato akiyapokea hapeleki kwenye injili, yeye ni hanu tu. Mazaka ameshapokea bado anaambia tuna mchango wa bati, taka tuwezeke hapa. Sasa hizo zaka na wewe utoe uwezeke. Sikwambii usitoe mchango, sikwambii usitoe, nakwambia toa, lakini na wewe zaka kama mchungaji unapopokea toa, maana ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Unapokuwa unapokea tu unajaza laana. Anaposema heri maana yake blessing. Anaposema ole anamaanisha laana. Tuendelee. Wagalatia, rudi Wagalatia. Hofu. Huko wale tulikuwa tunatafuta hofu. Rudi Wagalatia tumalizie. Alafu tutaenda kitabu cha Warumi tumalizie somo letu hapa.
Lakini lasemaje andiko?
Lakini lasemaje andiko?
Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi atalisi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Fukuze mjakazi na mwanae. Sawa. Ndiyo.
Ndipo saa ndugu zangu,
Ndipo saa ndugu zangu, sikiliza hayo maneno.
sisi si watoto wa mjakazi,
Sisi si watoto wa mjakazi,
bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Endelea. 5.
Katika uungwana huo Kristo alituandikia huru.
Haya, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Wewe haya, tuendelee tena. Tuendelee, acha niseme ya kwangu. Soma wewe.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Hali hiyo ilipoingia Korinto, wale jamaa washirika waliokuwa wamehubiriwa na Paulo na Apolo, unajua walitaka kufanya fitina. Waliofanya fitina ni wale viongozi waliokuwa wachungaji na washirika wao. Wakasema sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Kefa. Paulo alipokuja akasema, ndugu zangu, mlianza katika roho, lakini mnataka kukamilishwa katika mwili. Kwani mimi nilikufa kwa ajili yenu? Paulo alikufa au Kefa au Apolo? Sisi ni watenda kazi tu katika shamba la Bwana.
Amen.
Hatuwezi kukumiliki wewe. Mtu yoyote asikumiliki, acha ujinga wewe. Usimilikiwe na mtu yoyote.
Amen.
Anayekumiliki ni Yesu peke yake.
Amen. Jesus. Woo.
Washirika wangu, washirika wangu uliofia msalabani. Unajua sisi tutatoa hesabu siku ya mwisho. Utatoa wewe hesabu unaijua? Unajua hesabu itakayotoa sisi? Niulize, nilionyeshwa maono siku ya hukumu, hesabu tutakayotoa unafikiri ikoje? Aliposema mwandishi, lilindeni hilo kundi nalo mkijua kuwa mtatoa hesabu ya hilo kundi siku ya mwisho. Unajua maana yake? Utatoa hesabu kwa sababu hao kondoo hujamkabidhi aliyewafia. Umewachukua ukawafanya wa kwako. Kwa hiyo hayo maneno yako ndio yatakayokuhukumu siku ya mwisho. Unayowaita washirika wangu, badala kuwatazamisha watu kwa Yesu, unawatazamisha kwako. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sababu hukuwapeleka watu kwa mwenyewe, uliwafanya wa kwako.
Yes.
Na ninyi mlio wa hao, ole wenu.
Usinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Paulo alipoiona hii, hata uaskofu akaukataa. Akasema mtu anayetaka kuwa askofu kwenu awe mke mume wa mke mmoja, atamani kazi njema. Lakini mimi sio askofu, mimi ni mtume tu na mtumwa wa Kristo. Akaitathmini kazi yake, akasema tena nionekane mbele zake nisiwe na mtu mwenye hatia. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa naisubiria mede ya thawabu iliyo mbele yangu kwa ajili ya yale mashindano yaliyowekwa mbele yangu, na yahesabu mambo yote kama mavi, kama mavi, kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kifani, ili nipate kabisa kujua na kukifikia kiama ya wafu. Hiyo ni Wafilipi 3. Paulo anasema kwa njia yoyote nipate kuifikia kiama ya wafu. Mambo yote, heshima mavi, uaskofu mavi, kujifanya bosi mavi tu. Yamesema mavi, rubbish, kinyesi tu. Ukubwa kitu gani wewe? Heshima unaijua wewe? Yeye siku za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na mauti, maombi pamoja na dua na kulia sana. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, akanyenyekea, akajifunza kutii, akawa sababu ya wokovu. Alafu aliyowaokoa wamevaa majoho makubwa. Unajua mimi ndio baba yenu wa kiroho. Leo gashi. Maandiko yanasema Mathayo, msimwite mtu baba duniani. Sio kwamba usimwambie mtu baba. Aliposema usimuite, maana yake usimfanye kuwa baba tegemezi, wala mwalimu wala rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja tu, ndiye Kristo. Au tusome, si imeandikwa Mathayo 23? Unataka mpaka nisome au hamjasoma bado? Tusome basi, tusome. Maana unajua kuwatoa kwenye utumwa watu sio mchezo, mpaka uwe komando kweli kweli. Na mimi ni komanda hasa. Hapa utatosheka tu. Acha tusome. Anzia 21, tuanzie mstari wa 4 twende mpaka wa 9.
Amen.
Soma dada yangu. Lakini nataka nikawaambie watu wa Dar na vijana wanaotegemea kulipwa ili wapige vyombo. Mungu ameinua mabinti wanatandika vyombo. Ni balaa.
Amen, amen, amen. Amen.
Tunahangaika na mavijana yaliyovaa mtepesho da mapiga vyombo yaliyovaa mtepesho. Ninahangaika, pastor, unajua leo sijapata hiki kile, nani mpaka hapo nipe 30,000 ndio nipige drum. Aka kabinti na hao dada wamepanda jana huku juu wanafunga matenti kama wanaume. Wepesi kuliko swala. Yaani unajua nashindwa, maneno hayatoshi. Yaani nataka nikautishie ulimwengu kuhusu hawa. Yaani nikawaambie nyinyi vijana acheni ujinga. Jeshi liko hapa, acha mambo ya ajabu.
Amen. Jesus.
Sembarikiwe sana.
Amen.
Tusome mtumishi wa Mungu sasa. Ehe, ameshakubali tutaenda wote. Soma. Ameshakubali. Alafu baadaye hao watakuja wenyewe, tutawatumia nauli waje siku mbili, tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 kongamano, tarehe 10 wanarudi. Si hivyo tu. Tusome mama yangu.
Wao hufunga mizigo mizigo.
Hebu tuanzie mstari wa kwanza tu, twende vizuri.
Amen.
Tusiwe na haraka maana si wewe si upo. Soma.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema wameketi katika kiti cha Musa.
Basi yoyote atakayewaambia,
Yoyote watakayowaambia
basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao
ndio myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende,
msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
maana wao hunena lakini hawatendi.
Wao hufunga mizigo mizito.
Hawatoi zaka. Unajua hao jamaa zaka wanakusanya, lakini wao hawatoi zaka. Wanakuambia oh, tunatoa zaka ya zaka kwa askofu mkuu. Waongo tu, wanapiga ganji na wao wanaikataga. Labda zaka ya Jumapili ya mwezi labda ni milioni 3. Zaka ya zaka inatakiwa labda iwe 300,000, si ndio? Ni 300,000.
300,000, wanapiga ambasa. 150 ndio inapelekwa jimboni kwa askofu mkuu. Na wao ni wezi tu, askofu na wewe changamka, hao jamaa wanakuibia. Dili nao. Tuendelee. Upenda wananena lakini hawatendi.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao,
Hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mizigo mabegani mwao, lakini
wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
hawataki kugusa kwa vidole. Yaani wenyewe huo mzigo mzito uliobeba wewe begani, wenyewe hata kugusa kwa kidole hawataki. Hata kugusa hivi wanaona kinyaa, hawawezi kugusa. Wameshakufungia mamizigo. Tuendelee.
Tena matendo yao yote
Tena matendo yao yote
yatenda ili kutazamwa na watu,
huyatenda ili watazamwe na watu.
kwa kuwa upanua ilizi zao,
Kwa kuwa anaposema irizi manake nia, matamanio, nia, mind. Hupanua matamanio yao. Irizi anamaanisha matamanio, nia yao.
huongeza matamvua yao,
Matamvua ni haya. Ile unapona mtu anakata chungwa au limao, unasikia kama mate anakimbilia huku. Wanaongeza matamvua yapanuke. Yaani namwambia tumjengee mtumishi wa Mungu nyumba, anajengewa vyumba vitatu na sebule. Hakika kanisa likiongezeka, anamuita mhubiri mwenzake, njoo nipigie injili. Unajua sasa hivi waumini wameongezeka alafu hawajui kutoa. Anakuja anajifanya nabii. Bwana ameniambia usiku wa leo, mchungaji wenu anakaa kwenye kanyumba kadogo, ninyi mna majumba makubwa. Bwana anasema nikakate, pandeni mkakate miti. Wanaitumia ile Yoeli vibaya. Kakateni miti milimani mkamjengee Bwana nyumba. Nimeona maono, mnunulie na gari. Mnunulieni gari. Kama wakati wa gari umefika inanunuliwa tu, sio mpaka utoe unabii. Cha mambo ya ajabu Bwana. Yaani tumishi. Ili kanisa hili watu, Mungu analia, Yesu analia duniani, yeye analia anapoona mambo. Jamani, kitoa nabii nakwambia nimekupigia, wanachanga pale milioni 30 zinapatikana. Sasa tafuteni kiwanja kikubwa, msimjengee Uswahilini, mjengeni Oysterbay, maana na yeye ameshakuwa wa mjini, unajua ni mtu mkubwa. Na wimbo unaanza, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Na wamama na wachai wamo humo. Sasa ngoja tuone baba huyu anavyosifiwa. Tuone hapa yeye ambaye ni baba wa yote alisemaje kuhusu baba. Endelea mwanangu.
hupenda viti vya mbele katika karamu,
Anaposema upende viti vya mbele ni haya masofa haya. Mimi huku sikaagi huku. Hata mtumishi ameshajua, huwa ananipindishia kule nyumba siku hizi. Nije tu madhabahu. Nikija nakaa huko. Sasa wewe umekaa viti vya mbele hapa, viti vya maaskofu na wachungaji viko mbele, wanakwaya viuno vyao viko nyuma yako. Na siku hizi wanavaa vinguo fupi na mpasuo huku. Baba wa milele baba, tuimbe tumepona. Wanasegenduka na yeye jamaa amekaa huku askofu. Sasa anaangalia viuno vya wanakwaya. Saa ngapi ataokoka? Angalau kwa heshima viti vya maaskofu na wachungaji viwe basi hivi, ili uangalie hivi, ili wakisimama wanakwaya watazame nyuso, sio uangalie viuno. Pango wa kuzimu huo. Acha bwana. Upenda viti vya mbele. Wanaposema wanapenda viti vya mbele, wana sababu zao kukaa mbele. Unafikiri wanakaa hivi hivi tu, wana sababu. Na ndio wanaotafuta kuniua. Mimi serikali hainitafuti kuniua. Wanaotafuta kuniua ni maaskofu na wachungaji, na hawawezi. Taniua mpaka waje wamuue Yesu ni leo. Acha nipige injili niliyopewa. Tuendelee mwanangu.
hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi,
Katika kalamu na kuketi mbele makanisani kwenye masinagogi
na kusalimiwa masokoni.
na oh baba, baba, baba nimekuona baba sokoni. Oh Bwana asifiwe, shikamoo baba. Yaani hivyo mwanangu. Fungu la 10 sijaliona, ubarikiwe sana. Nimekumbuka nyama. Si unaona kitambi huu mwili wa nyama huu. Kwani amwambiwagi hivyo?
Hamuoni mwanangu huu mwili wa nyama? Unajua nimekula dagaa jana, nyama hujaniletea. Kwanza ulikuwa umeenda wapi binti yangu mzuri? Ukitoka kanisani wewe baba yako kitambi kinapungua. Maminyo. Upende kusalimiwa masokoni. Endelea mwanangu.
Na kuitwa na watu Rabi,
Na kuitwa na watu rabi, askofu, baba mchungaji. Endelea.
bali ninyi msiitwe Rabi,
Bali ninyi msiitwe rabi. Anawaambia mitume sasa, mfumo wa injili ya ufalme, msiitwe rabi. Tuendelee.
maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Maana mwalimu wenu ni mmoja, na ninyi nyote ni ndugu.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimwite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ni Kristo.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ni Kristo.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Naye aliye mkubwa wenu awe mtumishi wenu. Ni amri, ni maandiko yanasema, ni Yesu mwenyewe anatamka, sio mtume huyo, wala sio nani, wala sio Kefa, wala sio Apolo, wala sio Matias, wala sio Andrea, wala sio Yakobo. Ni Yesu anatamka. Tuendelee kwa maisha.
Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote. Sasa mkiona wanafanya hayo, mjue Bwana wenu Yesu Kristo yu karibu malangoni.
Amen.
Na wewe umeendelea kuwa mtumwa wao. Endelea wakuchune. Yesu anakuja, anakukuta umenaswa chini ya kongwa la utumwa. Hofu yako iko hapa. Wenzio wameongeza matamvua. Tuatie hofu, tuatishe, wapelekee na unabii. Unatishwa kwa maneno ya kinabii, unabii usiokuwa na kumsikia Mungu, na chochote utakijibu. Wewe unabii wako wa ajabu utajibu siku ya mwisho. Maana nabii lazima asikie kwa Mungu, asiongeze wala asipunguze neno.
Amen.
Sasa nimalizie. Hiyo ni kona. Nilikuwa nakutoa kuwa mtumwa. Acha ujinga. Usiwe mjinga. Nikiendelea pale kwenye Wagalatia, nisirudi Wagalatia, acha nikugusie. Ukirudi pale Wagalatia sura ile ya 5, ukienda pale chini na ukianzia ile sura ya 4 pale mwanzoni, kuna vinono pale vimejazwa na Roho, huwa navipenda kuvisoma, lakini muda haunitoshi. Natakiwa nisafiri jioni ya leo. Ngoja nikwambie. Akasema mtumwa, mtoto awapo mdogo huwa sawa na mtumwa, na mali yote mrithi awapo mtoto, mali yote huwekwa chini ya wasimamizi. Narudia, mrithi awapo mtoto huwa sawa na mtumwa. Wewe ni mrithi, lakini kwa sababu ni mtoto unakuwa sawa na mtumwa. Lakini ukikua, ile mali yako iliyowekwa chini ya wasimamizi wanasheria wanakukabidhi. Sasa viongozi wanaotuongoza hawataki ukue ili uwe mrithi wa vyote. Wanataka uendelee kuwa mtumwa, maana wao ndio wanasheria wako, walio na mali zako wamezishika wao. Sasa wanapokutia hofu ya na kongwa la utumwa, ni ili usiwe mrithi, ili uendelee kuwa mhitaji na ombaomba, ili wao wakakupe upako wa kuuzia chumvi na maji na mafuta. Na kama hawakuuzii hivyo, wanakuambia leo wanangu, njooni na bahasha za mazaka, mpite mbele niwawekee mikono. Yaani uendelee kuwa mtumwa. Kwani ukitoa zaka kimya kimya mpaka uwekewe mikono, mpaka mje mbele? Kwani mpaka mjipange mbele? Maandiko yanasema sadaka yako hiyo kwa siri. Sasa kama mkija mbele hapa, umeinuka watu watatu kwenye watu 100 walio na zaka wapite mbele. Mmeinuka watatu, hamjatazamwa. Maandiko yanasema hata mkono wako wa kuume usijue, wa kushoto usijue, ufanyalo mkono wako wa kulia. Mathayo 6 inasema Bwana, sadaka yako hiyo kwa siri. Anamaanisha hali ya kutokujionyesha kwamba umefanya wewe. Naona fika pale, wanakuja mbele walio na zaka. Sasa ambao hawajatoa zaka wanahukumiwa kule rohoni. Panga mipango na sadaka ameshika hivi. Wanakujengea hofu. Yesu alifanya namna hiyo. Anasema niliyoyasikia kwa Baba na kuyaona ndio nayowafundisha. Akasema yote mlioyaona kwangu na kuyasikia mkawafundisha watu wangu. Sasa Yesu mliyaona hayo au ni mavumbuzi ya njiani mkiwa mmeasi? Mavumbuzi ya njiani. Kwani ukitoa sadaka usipoonekana mpaka uombewe?
Maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza kufanya, utabarikiwa. Haya, kwa habari ya kutoa, heri kutoa kuliko kupokea. Wewe hata kama usipoonekana utabarikiwa tu. Mungu anaona sirini. Sio lazima uonekane mbele za watu. Acha ushamba, ujinga huo. Acheni ujinga, matokeni kwenye utumwa. Sasa wanakutengenezea mazingira ya kuwa mtoto kila siku ili usitambue haki zako za umiliki. Ndio maana tu ukiumwa tumbo, baba niombee. Ukiumwa mafua niombee. Wachai wakiroga usiku niombee. Wameanza kuanga tena. Wameanza kuanga. Sasa kama wameanza kuanga, nisikilize. Inabidi utoe sadaka ya ukombozi ili wasiroge tena kwako. Ulete na ardhi ya nyumba. Chukua mchanga wa mlangoni na kwenye geti lako. Uje tulete. Haya, leo ni siku ya kuombea michanga ya kwenye ardhi. Walio mlionunua viwanja kabla mjajenga nyumba, zoeni mchanga wa nyumba zenu mlete hapa, na ambatanisha sadaka yako na mchanga wako. Hamjaliwa. Si watumwa nyie? Si mmenaswa? Wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapi na wapi tunaenda? Kanisa linaenda wapi? Twende kwenye Warumi tumalize mamangu. Twende Warumi 8 mstari wa kwanza. Twende mpaka wa 4 tumalize.
Neno la Bwana linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu,
Inasema aje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Shida yako huko nje ya Kristo. Ndio maana unatangaziwa hukumu, unatangaziwa hofu. Adhabu, utapata adhabu, utalaaniwa, utapata adhabu. Tumeandikwa huru. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mauti na dhambi ni utumwa. Tuendelee.
Maana yale yasiyoonekana katika sheria,
Maana yale yasiyoonekana katika sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili.
sheria iliwekwa kwa ajili ya mwili, ni dhaifu. Automatically sheria iliwekwa kwa ajili ya mwili. Yakobo aliweka nadhiri kwa sababu ya hofu ya mwili. Bwana ukinilinda ndipo nitakumegea kakumi. Wakati Mungu ameshamwambia nitakulinda, sasa akaanza kuishi kwa kale ka sheria, akajiwekea mwenyewe ka sheria. Mungu amwambia mimi ni Mungu wako, nitakulinda, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Hiyo ni Mwanzo 28 kuanzia 10 inasema mpaka 16. Hii ardhi yote ni ya kwako, nimekupa na uzao wako baada yako. Yakobo alipotoka usingizini kwenye hiyo ndoto, hofu ya mwili kaingia, akatengeneza sheria mwenyewe. Mungu akiwa pamoja na mimi, akinilinda niendako, akinipa chakula nile na mavazi nivae, na nikirudi tena katika nyumba ya baba yangu, katika nchi yangu, ndipo Mungu atakapokuwa Mungu wangu. Hapa njiani sio wa kwangu, ni mpaka akinifanyia haya ndio Mungu atakuwa wa kwangu. Kwa hiyo watu wakaanza kuishi kwa sheria. Ibrahimu alitoa zaka, hakufanya hivyo wala hakuweka sheria, ni kwa imani tu alitoa zaka. Kwa imani. Melkizedeki alipokea sadaka ya zaka kwa Ibrahimu kwa imani, naye akampa divai na mkate. Divai maana yake nini? Divai inasimama badala ya nini? Badala ya damu ya Yesu. Mkate unasimama badala ya mwili wa Kristo, mwili wake.
Yes.
Melkizedeki mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, alikuwa ni Bwana Yesu huyo. Kwa hiyo alimpa mwili wake kwa imani, kula huu mkate kwa imani, kula. Sasa unapokula, unapopewa divai na mkate na ile sadaka ya zaka ya aliyopigana vita na wale wafalme watano akawashinda, ndio aliyotolea zaka kwa imani, sio kwa sheria. Mjukuu Yakobo hofu ikamwingia, akaacha kumsikia Mungu aliyeketi juu ya ncha, akajiwekea sheria, akaanza kuishi kwa Mungu akiwa pamoja na mimi. Wakati Mungu amesema hapa jana, juzi usiku, jana usiku, niko pamoja na wewe, nitakulinda. Mungu akinilinda. Sasa Mungu akufanyie ndio nakupa kikumi. Sasa kipi kikubwa? Wewe unakula 90, kikumi ndio cha Mungu.
Kwa maana sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unamwabudu Mungu kwa hofu na sheria, umekwama. Huwezi kuona baraka za Mungu, huwezi kusikia sauti ya Mungu, ndoto zitakoma, maono yatakoma, karama zitakoma, bubujiko litakoma, litakatika ndani, mito ya maji itakauka. Soma.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Sasa angalia, sheria haiwezi kutimiza jambo. Endelea. Kwa vile ilivyo dhaifu,
kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili,
ni dhaifu kwa sababu ya mwili.
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
na kwa sababu ya dhambi
na kwa sababu ya dhambi iliyowafanya watu wawe watumwa kwa ile sheria ya kutokufaa kwake kwa sababu ya mwili.
alihukumu dhambi katika mwili.
Sasa Yesu akaja akawa kiboko, hakuihukumu dhambi rohoni. Dhambi iliyoleta utumwa wa mwili kwa sheria, Yesu hakuihukumu kwa roho, alihukumu kwa mwili. Akautoa mwili wake ukatandikwa msalabani ili huo mwili wa utumwa aliouvaa, sawa sawa na Wagalatia kwamba yeye Yesu amekuja, alizaliwa chini ya sheria ili atukomboe sisi tulio chini ya sheria.
Amen.
Alipelekwa msalabani akafanyika laana ili sisi tusiwe laana.
Amen.
Laana imetoka wapi kwako?
Yes.
Changamka wewe. Sasa yeye akauchukua mwili wake akautandika msalabani, akautoa, akajipiga mwenyewe, akajisurubisha. Alikuwa na uwezo wa kuzuia suluba, hakuna mtu wa kumgusa Mungu, lakini aliamua kujisurubisha. Ndio maana akasema yeye mwana wa Adamu anao uwezo wa kuitoa roho yake kisha kuitoa tena, kuutoa uhai wake kisha kuutoa. Yaani yeye anaweza kujipeleka akajirudisha. Alijipeleka msalabani, ndio maana akasema ninao uwezo wa kuagiza jeshi la mbinguni, baba yangu anao uwezo wa kuagiza jeshi la malaika. Wakaja hapa wakachachafa kidogo, nyinyi mkatandikwa hapa, lakini acha maandiko yatimie. Basi akausurubisha mwili, akaihukumu dhambi katika mwili. Dhambi haikuhukumiwa kwa roho, dhambi imehukumiwa kwa mwili. Yesu akasamehe dhambi before hajamwaga damu. Ndio maana akamwambia yule mgonjwa, waliokuja wale jamaa wakatungua lile bati juu wakalitoa, wakaweka ngazi, wakatungua bati, wakashusha machela ya mgonjwa chini madhabahuni kwenye sinagogi. Yesu alikuwa humo anafundisha. Waliposhusha ile machela ya mgonjwa, alikuwa amepooza yule mgonjwa. Yesu alipoiona imani yao, angalia imani yao, hawakuja kununua muujiza hao jamaa, walitoboa wenyewe, hawakujua formula ya kutoboa, walijua wenyewe, wakajua watu wamejaa mlangoni, huyu mgonjwa lazima apone leo, huyu jamaa lazima ampone, ni mponyaji huyu. Sasa wakatoboa bati, na mwenye jengo hajui, bati likatobolewa, mgonjwa akashushwa. Yesu anashangaa tu, kiti. Jamani, nini tena hii? Tumeanza vita ya juu, ya chini mmenishindwa, mmeanza ya juu. Kitu gani? Hapana bwana mkubwa, huyo ni mgonjwa tumemteremsha sisi. Kwa hiyo mbona mtoboe hapa? Maana mlangoni pamebanana. Akaiona imani yao. Alipoiona imani yao, akasema hakuna lizuialo kwenye imani. Hakuna cha kuzuia kwenye imani. Hakipo cha kupinga.
Amen.
Kufanikiwa kwako ni kwa imani tu.
Amen.
Asikubabaishe mtu, si nitakuombea, si nitakubariki, si nitakufanya. Wewe tenda kwa imani. Maandiko yananiambia kitabu cha Warumi, kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi.
Yes.
Acha kufanya mambo kwa hofu. Kinyume cha imani ni hofu. Usifanye mambo kwa hofu, fanya kwa imani tu. Usitegemee kusifiwa, usitegemee mimi nikuone eti una juhudi sana, sijui una nini sana. Pote ya pote, wewe fanya tu kwa imani.
Amen.
Mungu atakuokoa na yote. Asikubabaishe mtu. Ngoja nikuonyeshe. Yesu alipoona imani yao akasema, mwanangu umesamehewa dhambi. Kabla hajaenda msalabani, wale jamaa Mafarisayo kama kawaida yao wakatazamana. Walipotazamana wakasema, ni nani huyu hata ana uwezo wa kusamehe dhambi mtu? Eti wewe? Yaani wewe unaweza kusamehe dhambi watu? Akasema, lakini mpate kujua ya kuwa. Kwanza akamwambia, mwanangu inuka.
Haya, nenda. Mgonjwa akainuka. Beba godoro, akabeba akaondoka. Kwisha. Akawaambia, lakini mpate kujua hakika ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri, sio ombi, amri, order ya kusamehe dhambi duniani. Kabla hajaenda msalabani, Yesu alisamehe dhambi. Wewe unasemaje? Alihukumu dhambi katika mwili wake na utumwa katika mwili wake. Endelea mama yangu.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi
Angalia. Ili alipohukumu dhambi katika mwili, ni ili maagizo ya Torati yaletwe, yatimizwe ndani yetu sisi
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
bali mambo ya Roho.
bali mambo ya Roho.
Kwa maana wale waufuatao mwili
Kwa maana wale wafuatao mwili
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima.
kujilimbikizia mali ni mauti, kutokutoa sadaka kwa ajili ya Injili ni mauti, kupenda maisha yako kuliko Mungu ni mauti, watumishi kujikusanyia masadaka na kununua maviete na kujenga magorofa na kuweka maapartment ya wapangaji ili mzeeke polepole. Mnataka kuzeeka kwa urithi kama watumishi wa serikali, kama mliokuwa mnafanya kazi TRA. Siku hizi wanawekewa na NSSF ili wazeeke polepole wakiwa matajiri, wameacha na urithi kwa watoto wao. Sikiliza, hatukuja na kitu tena hatutaondoka na kitu.
Yes.
Wakina Petro walio mitume mikuu walipigwa msalabani, kichwa chini, mguu juu, miguu juu. Stefano akapigwa kwa mawe, Paulo akakatwa kichwa Rumi. Wewe unataka kuniambia nini? Unakufaje? Oh, nataka nife kistaarabu, niache na urithi mzuri. Hata baba yetu Moses Kulola hakuwa na tabia zao, hakuishi hivyo, hakutaka heshima, hakutaka mali. Mali alizopewa kwenye makongamano na mikutano aliwarudishia wachungaji waende kuhubiri Injili, wakalea watoto wao huko, maana maisha kijijini ni magumu. Waambia kaeni, kanueni mabati, mjenge makanisa, muhubiri watu kuokoka kwenda mbinguni. Wao walipopata upenyo wakawa mabwanyenye, wakaanza kwenda kwa waganga. Kwenda kwa waganga, nichagueni mimi kuwa askofu. Waenda kwa wana mailizi leo, wachawi. Wachawi hawatumii chumvi wala mafuta wala maji, lakini ni wachawi. Wanakwenda kwa waganga kabisa, wanamtia mtu na mganga wake. Tumalizie.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Angalia, nia ya matamanio ya mwili ni uadui. Kwa hiyo unakuwa adui wa Mungu kila siku. Wachungaji, maaskofu wanakuwa maadui wa Mungu kila siku. Nia zao nikuze kanisa, watu waje mpaka kule. Una nia gani? Lengo lako nikutaka nini? Unapofanya mkutano ili iwe nini? Ni watu kuokoka au kujaza watu kanisani? Mtu akihama kanisani unaandamwa. Anajenga uadui na kule ulikohamia. Umeniibia mshirika wangu, nitadili na wewe. Utaona tu. Nitakuhakikisha unahama mjini. Paka wanatumiana majambazi. Niliwahi kushuhudia mimi miaka fulani huko Mwanza. Walitumiana majambazi wachungaji. Wakakodisha majambazi kwenda kuua, kisa mzee wa kanisa alikuwa mnono, alikuwa na hela. Anaenda China wapi? Amehama kwa mchungaji mwingine. Wameshinda yule mchungaji kimfumo. Kamtafutia majambazi. Siwezi kuwataja majina, nawajua. Wakiinuka tu kupingana, wanampiga chini, wanampiga paralyze, anakufa. Cheni mambo ya ajabu. Ni kanisa hilo au ni uchawi tu? Aleo gashi. Jamani, aleo gashi ni Kisukuma. Yaani kwa kweli. Maana yake ni hiyo, yaani kwa kweli. Aleo gashi. Jamani. Hii hali too much. Tumalizie mamangu.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Ni wadui juu ya Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Haiti Na wala haitatokea utokee muujiza hiyo sheria itii. Haiwezekani. Nia ya mwili haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiendelea sana tutatoka usiku. Tusimame. Tutatoka usiku. Yamekutosha haya. Kama ni mtu wa kushika shika. Kama unaamua kuwa huru, amua mwenyewe. Kama unaamua kuwa mtumwa, naswa naswa tu. Kama umeamua mwenyewe kuwa mtumwa, kaa utumwani. Kama umeamua kutoka, toka. Kama unaamua kuwa Ishmaeli, sawa. Nyosha mikono yako tumuombe Mungu. Wangapi wanataka kuwa huru? Hebu shusha mikono kwanza. Wangapi wanataka kuwa huru kuanzia sasa? Waliokuwa wanataka kuwa huru, nyosha mikono juu. Ili Mungu ajue kuwatumia. Utumike na Mungu. Mungu akutumie. Mungu atembee na wewe. Usinaswe tena chini ya kongo la utumwa. Wewe ni wa thamani. Aliyemwaga damu yake msalabani, aliyevulishwa nguo ni Yesu. Alibaki uchi mwanaume, akabaki na kinepi. Yaani amebaki na nepi kweli kwa ajili, akateswa msalabani, akapigwa mkuki kweli, ni kwa ajili hiyo. Ni uko, ni ndio hivyo kweli, ndio hivyo tumeamua. Tumeamua kumfanyia hivi Bwana huyu aliyetuokoa. Sema maneno haya. Sema, Yesu wangu,
Yesu wangu, Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, leo hii kwa moyo wangu nimelisikia neno lako, nimelisikia,
Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu, leo hii kwa moyo wangu nimelisikia neno lako. Nimelisikia. Nimelisikia.
nimelisikia,
Nimelishika.
nimelishika.
Ninakuomba Bwana,
Ninakuomba Bwana,
maamuzi yangu ya ndani
maamuzi yangu ya ndani
kutoka kwenye neno lako, yatokanayo na neno lako,
kutoka kwenye neno lako, yatokanayo na neno lako,
yasizuiliwe na mtu,
yasizuiliwe na mtu,
yasizuiliwe na nafsi,
yasizuiliwe na nafsi, wala mwili, wala sheria, wala wenye mamlaka, walio juu wala walio chini.
wala mwili, wala sheria, wala wenye mamlaka, walio juu wala walio chini, Chochote kile kisinitenge na maamuzi ya Bwana ndani yangu.
Chochote kile kisinitenge na maamuzi ya Bwana Ndani yangu.
Kuanzia leo ninakataa utumwa.
Kuanzia leo Ninakataa utumwa.
Sitaki kuwa mtumwa.
Sitaki kuwa mtumwa.
Kongwa la utumwa niachie.
Kongwa la utumwa Niachie.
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 Kuanzia leo mimi ni mtu mzima.
Kuanzia leo Mimi ni mtu.
Mimi ni mtu mzima.
Mimi ni mtu mzima.
Kwa muda mrefu nimekuwa mtoto na nikadanganywa kwamba siwezi kukua.
Kwa muda mrefu nimekuwa mtoto na nikadanganywa Kwamba siwezi kukua.
Nimeshadumaa na nimefanywa hivyo na wasimamizi wangu.
Nimeshadumaa na nimefanywa hivyo na wasimamizi wangu.
Lakini leo kwa neno lako nimetambua mimi ni mtu mzima.
Lakini leo kwa neno lako nimetambua Mimi ni mtu mzima.
Ninabatilisha mambo ya kitoto, mambo ya kitoto, semi za kitoto, mwenendo wa kitoto, hofu za kitoto, za kutishiwa, za kutishiwa, kama mtoto kwa mzazi wake.
Ninabatilisha mambo ya kitoto, mambo ya kitoto, semi za kitoto, mwenendo wa kitoto, hofu za kitoto, za kutishiwa, za kutishiwa, Kwa mzazi wake.
Nimeshakuwa mtu mzima.
Nimeshakuwa mtu E Bwana, E Bwana, ni wakati wa kurithi baraka zako, wa kurithi vipawa, karama, Huduma.
E Bwana, E Bwana, ni wakati wangu wa kurithi baraka zako, wa kurithi vipawa, karama, huduma. Ni wakati wangu wa kumiliki na kutawala, Maana umesema, umetununua kwa damu yako, ili tuurithi ufalme wako, ili tutawale na kumiliki na kuwa makuhani.
Ni wakati wangu wa kumiliki na kutawala. Maana umesema, umetununua kwa damu yako, ili tuurithi ufalme wako, ili tutawale na kumiliki Na kuwa makuhani.
Mimi ni kuhani.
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 Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Ninamiliki na kuhudumu pamoja na Bwana.
Ninamiliki na kuhudumu Pamoja na Bwana.
Mfalme.
Mfalme.
Kwa sauti sema mfalme.
Mfalme.
Na kuhani.
Na kuhani.
Mfalme.
Mfalme.
Na kuhani.
Na kuhani.
Kama ulivyo wewe.
Kama ulivyo Wewe Bwana.
wewe Bwana. Ni mfalme.
Ni mfalme.
Na kuhani.
Na kuhani.
Na mimi hivyo.
Na mimi hivyo.
Kama unavyosema.
Kama unavyosema.
Kitabu cha Ufunuo Ya kwamba mimi ni mfalme na kuhani, umeninunua kwa damu yako.
Katika Mi kwamba mimi ni mfalme na kuhani, umeninunua kwa damu yako.
Hakuna mwanadamu aliyeninunua, hakuna mwanadamu aliyeenda msalabani.
Hakuna mwanadamu aliyeninunua, hakuna mwanadamu aliyeenda msalabani.
Aliyeenda msalabani ni mmoja tu, ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti, uliye hai, uliyekuwa umekufa lakini ukafufuka.
Aliyeenda msalabani ni mmoja tu, ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, waliokuwa wamekufa lakini ukafufuka.
Uko hai, uko hai, na mimi niko hai pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
Uko hai, uko hai, na mimi niko hai pamoja na wewe kwa jina la Yesu.
Mimi niko hai pamoja na Kristo.
Mimi niko hai pamoja na Kristo.
Mimi sio mtumwa, mimi ni Bwana wa yote, maana Yesu umeniandika huru katika jina la Yesu.
Mimi sio mtumwa, mimi ni Bwana wa yote, maana Yesu umeniandika huru
Naomba mshukuru Mungu.
katika jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja mshukuru Mungu.
Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Asante kwa sababu nimetambua siku ya leo mimi sio mtumwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno la maarifa jioni ya leo. Nimetoka kuwa mtumwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye kuhani. Baba asante, asante kuachilia maarifa jioni ya leo. Nimetambua wewe ni Baba, wewe ni mfalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Baba asante, Baba asante kwa sababu leo nimetambua wewe ni mfalme, kwa sababu leo nimetambua wewe ni kuhani. Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mkuu kwa wema wa ajabu unaopita fahamu zetu, unaopita uelewa wetu. E Bwana, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia heshima, tunakurudishia adhama, maana wewe peke yako ndiwe Mungu. Utukuzwe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Hakika wewe ni Mungu, kama ulivyosema katika Kutoka 34 mstari wa 14, jina lako ni mwenye wivu. Wewe ni Mungu mwenye wivu. Hakika wivu wako ndio unaonena haya, e Bwana. Kwa wivu wako tumekombolewa, kwa wivu wako tumewekwa huru, kwa wivu wako tumewekwa huru mbali na kongwa la utumwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasi kwa neno hili ni mali yako Bwana, sisi ni mali yako, sisi ni mali yako Bwana. Tuko huru katika pendo, katika neema yako ya ajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakika e Mungu wa mbingu na nchi, neno hili kila atakayelisikia, awe chini ya bahari, awe amefungwa kwenye gereza liwalo lolote, kwa neno hili katika jina la Yesu, neema yako ya kuwekwa huru na iwe kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata hao waliokuwa wameonewa Yesu, na hiyo roho ya ubwanyenye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu iwaachie. Kila mtu ajue ya kuwa wewe ndiye Bwana. Wote wako chini, wote tunaanguka chini ya miguu yako tu. Wewe ndiye Bwana peke yako. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Sote tunainama mbele zako Bwana, sote tunasujudu mbele zako Bwana. Uliyeketi kwenye kiti cha enzi ni wewe peke yako, ni wewe peke yako ambaye majeshi ya malaika huinama mbele zako Mungu na kuanguka. Makerubi, maserafi na wenye uhai wanne na wazee 24 huzitupa taji zao mbele zako Bwana. Naam, kwa neno hili kila mwenye pumzi na anguke mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Orimosaka. Nakutukuza Mungu, nakuheshimu Yesu. Nasema asante, nasema asante. Neno hili lifanyike mwili ndani yetu, e Bwana. Kama ulivyosema Katika Yohana 1:14, naye neno akafanyike mwili, na iwe hivyo Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa uzima, Roho wa uzima, nenda na neno hili ndani ya watu wako kwa jina la Yesu. Yule mwizi asiriibe, ligeuke kuwa moto. Adui anapokuja kulinyakua liwe moto kwa jina la Yesu. Harabo shekenemo. Kwa neno hili Mungu, kwa neno hili Bwana, kwa neno hili Bwana, kwa neno hili Bwana, katika jina la Yesu, uzima wako na ukae ndani yetu, ndani ya fahamu zetu, ndani ya fahamu zetu, hata ndani ya miili yetu, e Bwana, katika nyama, katika mifupa na mishipa, kila kiungo kiwekwe huru kwa neno hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wala utumwa wa mashetani wa roho za ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho na inyamaze kimya mbele zako Ramoshinemosa, nakutukuza nakumusimba. Ubarikiwe Bwana, ibariki Kagera, ibariki na wilaya zake zote na maingilio yake yote. Baraka zako na zikae kwa jina la Yesu. Mtumishi wako Mungu Lameck, ambaye ni wewe peke yako uliyemfunulia siri hii akakupokea Yesu, baraka zako na ziwe juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maana amekukaribisha wewe. Nakushukuru Mungu mkuu, baraka zako kwa taifa la Tanzania, kwa taifa la Tanzania. Kagera ni ya kwako, Kigoma ni ya kwako, Katavi ni ya kwako, Rukwa ni ya kwako, e Mungu Ruvuma ni ya kwako. Na Mungu mkuu, mikoa yote ya Tanzania, Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na Afrika, naam, na mabara yote Bwana, kila mwenye pumzi Mungu, kwa neno hili, neno hili, malaika peleka neno hili, malaika peleka neno hili, malaika peleka neno hili kwa jina la Yesu. Peleka, peleka na nuru ya mchana, peleka na giza la usiku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walio hospitalini lipeleke kwao, walio vifungoni peleka kwao, walio magerezani peleka kwao, walioko kwenye kazi zao, walioko kwenye madanguro peleka kwao, maaskofu lipeleke, lipeleke, lipeleke kwa wachungaji, mitume, manabii, peleka ramo shekinamsaka. Nakushukuru Mungu, nakurudishia utukufu, sifa, heshima na adhama. Sante kwa ajili ya mtumwa wako, sante kwa ajili ya timu yote, sante kwa kutuleta katika anga na ardhi hii. Tunakurudishia utukufu na heshima na adhama kwa yale uliyoyatenda. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakubariki. Watoto wako hawa, amani yako, amani yako, amani yako Yesu iambatane pamoja nao katika jina la Yesu. Wauone uheri utokao kwako, furaha yako Yesu ikawe nguvu zao katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninakubariki, ninakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante. Amen. Tumshangilie Bwana. Karibu Pastor.